Mama, umenikosea sana kiukweli. Yaani kuanzia leo mama, mimi naomba uwe mbali na maisha yangu. Nitajitafutia maisha yangu, nitafanya kila kitu mimi mwenyewe. Tazama, umeniharibia kwa Sefu kwa ajili ya mambo yako. Nilichokuharibia mimi nini? Useme ukweli, mwanaume wako alikuwa hakupendi kwa dhati. We mtu kaja paka kutana na kimtihani kidogodogo tu, kimtihani hakina hata nguvu. Yaani mama tu nataka nibaki na hela za sherehe, kashindwa kuvumilia. Yeye angekutana na changamoto nzito. Kwanza ana hela, alichogundua mwanaume wako tapeli. Hana hela. Wewe umemwona mtu mwenye hela anakuwaga vile. Hela haiongopi. Yaani ukiwa na hela original pia hata muonekano wako unaona uko OG. Yule hela zake feki, tapeli. Umeona mtu kavaa kofia ikae vizuri, yaani kofia imekaa kiushashi. Inaonekana kabisa mtu hana jema, hana zuri. Mama, mimi naondoka kwenye nyumba yako, lakini nakwambia usitegemee tena kuniona kwenye maisha yako. Nilichogundua mama, wewe ni adui wa maisha yangu. Kila kitu unaniharibia. Huyo Sefu amenikataa kwa sababu yako. Haiwezekani mtu mkwe wako amekuja unaanza kuongelea mambo ya kijinga kama yale. Mkweo ndo kukaa naye kuongea naye kuona huyu mkwe wa maana. Waona kana mkwe yote yo, sina changisha michango, halafu michango nakula, muone ndoa ya mkeka. Mama nakwambiaje? Narudi kwa mume wangu, naenda kutulia kwenye ndoa yangu. Bora niwe wakiwenza. Ila we mi hutoniona tena mama kwenye maisha yako, mama hasidi. Zinduna, Zinduna. Umefikia hatua ya kunitukana mimi unaniita asidi. Kunitamia asidi. Sasa nisikilize nikwambie kitu na kuparazi mshenzi wewe. Kuanzia leo na kuparazi na kuambia wewe mtoto sijui kama utaishi maisha mazuri. Yaani unanitamia asidi, naharibu maisha yako. Mtu nimekuweka tumboni miezi 9 naharibu vipi maisha yako? Mimi nilikuwa nakutafutia mpango ukae vizuri. Unaona mimi mjinga nakwambia nimekuparadhi, radhi nishaitoa. Yaani nakwambia hairudi nyuma hiyo. Utaokota makopo mjinga wewe. Eti nakuparazi. Yaani we mama, nilichoamini we mama, ndio maana baba alikuacha. Ndio maana umekaa single girl, single mother hadi leo, kwa sababu huna busara, huna hekima. Yaani mtu unawaza sijui unawaza kwa kutumia kiungo gani cha mwili, hata sikuelewi. Najua utakuwa na mama kama wewe. Nipe hiyo radhi yako, ona radhi inaenda kama tu kama ushuzi, mtu akijambo petokea pyu ndo radhi hiyo. Radhi inaenda mtu kweli akiwa kakukosea. Nimekukosea nini? Na katua ndo naharibu maisha yangu. Unaniharibia kwa wanaume zangu. Hutaki niolewe. We mama gani? Mama gani nakuuliza? Si bora tu nikabadilishane nayo na vitumbua nywe chai. Hapo kwanza sasa kwanza nicheke kidogo. Eti ndio maana baba akakuacha uko single girl. Wewe unajua mimi naachwa. Kamuulize babako vizuri, baba, mama umemwacha au kakuacha? Mimi naachwaga, wewe unaona mimi ninashoza kuachwa. Kuachwa unaachwa wewe. Mwanamke usiyejielewa. Mwanamke si una kasoro gani? Mwanamke utamu haujakuiva. Wanaume wanakukimbia kimbia wanakuja kunisingizia mimi. Watu hawakutaki mwanangu, utamu haujakuiva huo. Ndio uelewe, usitaki kutafuta tafuta sababu.
Aisee, watu wamemaliza kazi wamerudi kwenye magereza. Wewe kwa nini umekaa huku? Aro, si ninazungumza na wewe unipe majibu. Kwa nini unanitolea mimacho? Kwa nini hauko gerezani umekaa huku peke yako? Unataka kutoroka?
Ah, mwanangu huyo msala. Yule mkude mwenyewe anaga siri hata kidogo, pale anaweza akaropoka muda wote ujue. Mimi nimempa bange jana kavuta, tulikuwa kule kwenye mwanangu kipanga umefeli na wewe. Yaani sasa unampaje bange mkude? Yule mkude mwenyewe kabla hajavuta bange akili zake bange, wewe ulikuwa umuoni. Mtu anakudanganya unampa bange, haya angalia sasa pale mtoto watu kunyanyuka hawezi, anaongea vitu vya ovyo. Anakuharibia ujue, unaenda jela miaka mingine ujue.
Wewe bwana we, acha makelele ujue mwenzako nataga hapa. Na mayai nataga. Ananipigia mikelele vipi?
Aro, wewe ni mshenzi nini? Unataga mayai wewe ni kuku. Na kuuliza unataga mayai wewe ni kuku. Hebu nyanyuka uelekee kwenye sero yako mara moja.
Ya. Jamani mbona toka jana na mauzauza selewe. Unajua nimekaa hapa muda mrefu kunyanyuka siwezi. Sasa nimekaa hapo kona napenda miguu haiendi kokote. Afu kipanga kanikimbia. Alafu hapa salikuwepo afande Baba Levo. Pua ile yenye rangi ka signal. Alafu wakubwa kweli na afande ule ukimwangalia. Hapa alikuwa anaongea, alikuwa anamaliziwa na shanga alikuwa anapumua kwa shida. Kumbe mtu pua yake inachukua upepo mwingi. Sasa ulikuwa ndio umesimama hapo. Mbona umegeuka afande sasa jamani? Hii jela vipi? Jela ina mizimu au inakuwa vipi?
Mke wangu, mimi sina imani kabisa kabisa na masuala hayo ya wachungaji. Unajua wachungaji wengi siku hizi wamekuwa ni wa ujanja ujanja. Mimi nadhani hii changamoto imekuwa ni kubwa sana kwa sababu dokta ameniambia sina kabisa uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Hakika nimekata tamaa. Nimekata tamaa na kila kitu kwa sababu kimsingi hata Chau naye atakuwa amenidanganya, ule ujauzito sio wa kwangu, na ndio ilikuwa tegemeo pekee la mimi kuwa na mtoto.
Mustafa mume wangu, mimi nina imani na yule mchungaji kwa sababu amenisaidia mambo mengi sana. Na ndio maana nilikuwa nakuomba mume wangu, twende kwa yule mchungaji akatuombee. Mchungaji yule ana imani kubwa sana. Huenda tutapata mtoto mimi na wewe. Ni mimi na wewe tukiweka imani, tutapata mtoto mume wangu, tutafanikiwa mimi na wewe mume wangu.
Labda wasema kweli mke wangu, lakini najaribu kutafakari. Vipimo vya hospitali ndio vimeonyesha hivyo. Huo muujiza mke wangu utakuwa ni muujiza wa namna gani? Unajua, tangu siku moja nisikie mtu ameenda kushukuru madhabahuni kwamba Mungu amemtendea muujiza, amepata smartphone, nikawa naona haya mambo sasa yanaelekea kwenye utani.
Mume wangu, imani ni kusadiki kwa mambo yale yasiyoonekana. Mimi nina imani sana na yule mchungaji mume wangu, kwa sababu yeye ndo alikufanya hurudi kwenye kumbukumbu zako za kawaida. Kupitia ile lahana ulokuwa nayo, aliivunja kwa nguvu zake na imani yake yeye yule mchungaji. Kwa hiyo mume wangu, mimi nilikuwa naomba mimi na wewe tutie nguvu za imani kupitia yule mchungaji, tunaweza tukafanikiwa tukapata mtoto.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Tutafanya hivyo, ingawaje moyo wangu umekuwa mzito sana na imani yangu imekuwa haba sana mke wangu. Yaani nimekuwa ni mtu aliyekata tamaa na hata sielewi future yangu. Kwa sababu maisha bila kuwa na mtoto kiukweli yanaumiza sana. Ni vile tu sina namna nyingine ya kufanya, kwa sababu huenda Mungu amenibariki kwenye mambo mengine ambayo pia kuna watu nao wanamuomba Mungu kila siku. Lakini hili mke wangu limekuwa ni pigo zito sana kwenye maisha yetu.
Mume wangu, ili litapita. Kinachotakiwa tumtangulize Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anayejua ndani ya nafsi zetu kuna nini na tunahitaji nini. Mungu kwa uwezo wake anaweza akatufanyia jambo tukaweza tukapata mtoto mimi na wewe mume wangu.
Bwana Mkude Kudele, Nyampala namba 236 K mkwaju, una tatizo gani?
Bwana jela, tulia kidogo. We, kuna sauti kwani usisikie? Usikii kama kuna sauti za mwanaume na mwanamke wako sehemu ya maficho, alafu mtu anautaka, mtu anaulilia. Usikie? Hebu tuliza masikio kwanza bwana jela, usikilizie vizuri naye.
Sauti ya mtu kama anautaka. Mbona mimi sisikii hapa? We naye vipi wewe? Wataka kunichanganya mimi nikajua mambo yangu hayo, wataka kunichanganya kidogo, nitaka nitulie nisikilize kweli. Uona nitia mimi mkenge. Wewe mnyampala vipi bwana namba 36 K mkwaju? Una matatizo gani?
Baby pokea, pokea upendo, zawadi, zawadi, upendo wa Mkude Kudele. We, unasikia wimbo huo? Nimekuelewa askari wangu wa vipimo. Vipimo bwana jela ameleta kwako nipime, ila nimekutana na mtoto kanchanganya kidogo, nikaona nimpe zawadi ya upendo, upendo kutoka kwa Mkude Kudele.
Jenerali, baada ya vipimo tumegundua kuwa huyu bwana amevuta bangi ya Kinshasa. Ndio imemchanganya. Hii bangi ni kali sana, mtu akivuta atakiwa amekula, na vipimo vinaonyesha amevuta hiyo bangi bila kula chakula.
Ah, kumbe ndio maana mimi nilikuwa nashangaa huyu mtu vipi? Mbona haeleweki? Kumbe kala kitu cha Kinshasa. Kitu nimekimisi sana, kitu adimu hakipatikani siku hizi. Kwa hiyo hapo ndo mnaona amevuta bange, mshenzi huyu. Yaani uko jela bado anavuta bange. Sasa ana kesi nyingine ya kujibu. Kwanza tunamvua unyampala. Kuanzia leo bwana Mkude sio tena mnyampala mkwaju namba 36.
Alafu kweli ujue bwana jela, mimi nimevuta bange kweli, ndo nimekumbuka hapo mlivyoongea.
Kwa sababu memory mimi ilikwama kidogo. Kipanga ndo kanivutisha banke. Mumtafute Kipanga mumuulize vizuri. Alafu kuhusu swala la mkwaju wangu namba 26 huo mniachie. Nivueni unyampala wenu ula mkwaju wangu namba 26 mniachie, nina kazi nao. Sawa, tuelewane kidogo. Wewe na adabu na wewe bwana Jela. Unaondokana mkwaju wangu mimi nitatumia vipi mambo yangu ya kazi za kujenga kizazi cha taifa?